Maeneo ya kanisa, nikafanikiwa, nikapata nyumba pale Ndurubeti, nikahamia na familia yangu. Pia kingine kikubwa sana Mungu alichonisaidia, Mungu amerudisha kazi zangu. Kuanzia kama mwezi mzima kuna ghorofa nasimamia.
Ramani zako zimekuja. Wangapi wanamkumbuka baba huyu? Wangapi wanakumbuka siku namwambia kuanzia leo nafungua ramani zako? Wewe ni mtu wa kufanya ramani kubwa kubwa. Sijui kama kuna watu watatu wamekuja wachukue chao. Wangapi jamani wanamkumbuka baba huyu na roho za kisonjo? Unampata? Unampata? Nikamwambia wewe, alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo za mitaani.
Ndio, ndio.
Nikakwambia wewe ni wa kufanya kazi kubwa kubwa.
Ndio.
Zile mizimu ya kisonjo ikasema kwamba tumekamata nini? Tumekamata vitu vyako usiweze kufanikiwa.
Ndio.
Nikakutamkia nikakwambia kuanzia leo naiona ramani mbalimbali kubwa kubwa na kutoa mitaani kafanye kazi kubwa kubwa. Leo unasimamia magorofa.
Ndio.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Jibu maombi. Atajibu kwako leo, unajua. Sema amen.
Amen.
Mama, kuna nini? Ah, sio wewe. Muuliza nini? Sijamuelewa. Kwa hiyo ikawaje?
Kuanzia sasa hivi nilikuja nikawaambia kwamba, akaniuliza unataka kulipwa shilingi ngapi? Siku ya kwanza nikaenda, akaniambia wewe utakuwa unasimamia tu alafu ndakulipa kwa siku 30,000.
30. Kwa unasimamia tu. Wewe unakagua kazi, unasimamia kazi, kazi inaendelea. Ninakutamkia safari hii jambo la baraka litokee kwako. Hautafanya kazi ndogo ndogo za kujichosha. Bwana afanye njia pasipo na njia. Na umepata nyumba na watoto wako
Ndio, mimi nikamwambia basi nasimamia lakini pia nafanya. Akaniambia basi ukifanya nini unataka mshahara wako kawaida.
vyovyote vile tu. Kwa tayari neema imeonekana.
Imeonekana yani, na nimeenda nimepata kibali. Yani mpaka Jumapili wananiambia wewe njoo tu angalia watu wanaofagia.
Wewe ni kama bosi fulani kusurvive, kusimamia vitu.
Ya, namshukuru Mungu sana.
Kwa sababu unasema nimwambia siku una nyota kubwa, wewe sio wa kufanya kazi ndogo ndogo. Ninakutamkia wewe sio mtu mdogo, nenda level ya baraka. Na sasa hivi uko na mke wako hapo,
Ndio, niko karibu, yani niko karibu sana, niko pale mbele.
umetafuta chumba karibu karibu na
Sijatayari nimepata hata silipi. Yani
kama kuna watu wamekuja kupokea huko shangaa shangaa. Hebu mguse mwenzako mwambie mpe Yesu makofi maana anayefuatia ni wewe. Mwambie mwenzako mpe Yesu makofi maana anayefuatia ni wewe. Anayefuatia kutoa ushuhuda ni wewe. Anayefuatia kujenga ni wewe. Anayefuatia kuinuliwa ni wewe. Anayefuatia kuponywa ni wewe. Anayefuatia kubarikiwa ni wewe. Anayefuatia kuweka historia ni wewe. Sema fire! Nani ametenda baba?
ni Mungu ametenda, Mungu ametenda.
Sema Mungu. Unamwamini mtu ambaye haamini? Kama unakumbuka nilichomwambia akiwa hapa analala chini. Kuna mtu anakumbuka nilichomwambia? Nimwambia wewe nakutoa kwenye hizi kazi ndogo ndogo. Nenda na bado kibali chako nataka kiende viwango. Ufike mahali utafutwe kila kona.
Hapa nilipo ni jana tu nipigiwa simu nikaambiwa ni bosi na bosi wake, sasa ni watu wawili ndugu. Kwa hiyo akaniambia toka huko njoo huku. Akaniambia nikamwambia acha nishughulikie.
Unagombaniwa. Unagombaniwa. Toka huku njoo huku. Sining'arishe nyota yako ukaonekane. Nataka kibali chako kije. Kila atakaye kuona akupende. Hata ukitaka kuuza chochote kipate kibali. Ukitafuta kitu kipate kibali. Pata kibali mbele ya watu. Pata kibali mbele ya mabosi. Pata kibali mbele ya watu sahihi. Nyanyuliwa kwa viwango vya baraka. Angalia mtu amekaa pe. Natamka nyanyuliwa kwa viwango vya baraka. Kwa viwango vingine nataka ni kuabudu. Amen. Kwa hiyo unaambiwa huku.
Ya, niambia njoo huku. Nikamwambia
Hiyo ramani za kazi zimefunguka.
Yaani zimefunguka, alafu ananiambia nitakupa kwa wiki, lakini nashangaa kila nikitoka napewa hela. Yaani kila nikitoka namshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa hivi kula sio shida.
Yaani Yaani Mungu kwa
Hela sio shida. Kwenye pochi pochi hamna tatizo.
Mungu ameniinua.
Kauli madhabahu na mtu, kauli siri ya mtu aliokoka na vitu vingapi? Uwe na Yesu. Alafu uwe na akili. Sio na Yesu alafu uwe na akili. Kwa sababu sio na akili ya mandazi. Akili tu ya kufanya vitu ambavyo havifai. Namba 3, uwe na nini? Hebu sema pochi. Rafiki yangu, duniani hakuna mtu atakayekudhamini kama huna hii. Sikiliza, hata Mungu akikukataa, hata wakikudharau, hakikisha una Mungu, hakikisha una akili, hakikisha una pesa kidogo. Hata usipokuwa tajiri sana, leo nakuambia, mwambie Mungu niweke level fulani. Hata usipoendesha magari, lakini wakiitwa wenye nazo na unatoka, wakiitwa wenye kula chakula na unatoka. Nataka nikutamkie, aliyeingia kwenye huo mlango ataingia humu ndani. Umasikini leo ndio mwisho, hata na roho ya umasikini. Angalia mtu amekaa pee nyumbani kwako, roho ya utawala itakuja, roho ya neema itashuka. Unajua alikuwa amepigwa kiuchumi mpaka chini. Si kama leo amekuja. Wangapi wanamkumbuka? Nilivyomtamkia Jumatano, anasema alipoenda milango imefunguka, na alikuja siku hii.
Shida uwe na imani. Waamini tu. Kitakachotamka ibada leo kuingia, kuna kitu kitatokea.
Utaona majibu.
Kwa hiyo leo mambo yako shwari.
Yaani mambo yako shwari kabisa, lakini swala moja tu ambalo limebaki na Mungu bado ananizidishia. Baada ya mke wangu kupoteza mtoto kidogo, haiko vizuri.
Yuko wapi?
Kuweza kuja leo.
Namtamkia
atakuwa salama. Na ukifika nyumbani piga simu. Ushuhuda, utukufu na heshima zirudi kwake Yesu. Uponyaji unaenda kufanyika. Amen. Utanipigia simu. Pe Yesu makofi.